Wa Tarime na mkoa wa Mara, naomba sasa wasikilize maelekezo ya chifu. La kwanza, Mheshimiwa Spika, la kwanza ni kwamba haya ni makubaliano kati ya Tanzania na Dubai kwenye mambo ya kiuchumi na mambo ya kijamii. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kutakuwa na nafasi ya serikali kutengeneza mikataba midogo midogo kulingana na eneo mahususi na masharti yake. Hili Mheshimiwa Rais amesikia, serikali imesikia, wabunge wamesikia, chama kimesikia, wataalamu wamesikia, watazingatia yote ili katika utekelezaji wa mikataba hiyo hofu ya Watanzania kapate matibabu ya kudumu na mwisho wa siku nchi iweze kupata manufaa ambayo tunatarajia. Lakini vile vile yako mambo ya msingi tu. Mtu mmoja akaniambia mnauza bandari, hata ardhi watachukua. Kwenye ibara ya 8 imezungumza namna ambavyo ardhi itatumika, imejibiwa hiyo hoja. Lakini pia imezungumza habari ya ajira, imezungumza ibara ya 13 local content, wazao watapata ajira, maboresho, mafundisho, na huyu mwekezaji akitoka lazima aache utaalamu katibu utakaotumika namna kuondoa migogoro hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi hii ni awamu ya pili bungeni hapa, sijawahi kujadili azimio lolote likiwa na mkataba wa wazi kama hivi. Mpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Leo kila mbunge anasimama hapa anachangia akiwa na mkataba kifungu kwa kifungu. Tunajiridhisha, haikuwahi kutokea. Sasa nauliza ambao analalamika hapa, hivi nani amewahi kuona mkataba wa ujenzi wa SGR kutoka Dar es Salaam Morogoro? Umeona? Kutoka Morogoro Dodoma, umeona? Umeona? Kwani mjaona? Nani ameona mkataba ule wa Tanzanite Dar es Salaam daraja? Umeona? Mmeona mkataba kule wa Kigongo Busisi? Umeona? Umeona mkataba wa Ubora Mwalimu Nyerere? Umeona? Maana yake Mheshimiwa Rais anataka uwazi katika jambo hili. Ameruhusu Watanzania wajadili, watoe maoni na yupo tayari kufanya maboresho. Hata hapa tulipo anaangalia mijadala ya ubunge wake, anasoma kwenye mitandao, ataifanyia kazi vizuri ili Watanzania waweze kunufaika kwa ujumla wake. Hii ni kwa mara ya kwanza kupata nafasi muhimu sana kujadiliana. Lakini mimi nimekuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Hakuna Mtanzania mwenye akili timamu ambaye atapinga uwekezaji katika bandari zetu zote. Hakuna atakayepinga. Muhimu ni kwamba kama tunawekeza wapi, kitu gani, tunapata nini, mataka wenye uwezo waje kuwekeza. Ni sisi wa Tanzania na wataalamu wenye nafasi kuhakikisha kwamba maslahi ya nchi yanazingatiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye kitabu chetu cha uongozi wetu na hatima ya Tanzania ukurasa wa 3, tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 64, Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Watu wa Tanganyika waliungana na kuwa nchi moja, na kwa hiyo ni taifa moja. Lakini pia kwenye kitabu cha historia, sisi ni wajukuu wa Mwalimu Nyerere, tuwakumbushe watu mambo haya. Ukisoma kitabu cha Mwalimu Nyerere historia yake, wakati anazungumza anataja misingi ya Chama cha Mapinduzi. CCM ni chama cha wanyonge chenye kupigania vita ya ubepari na unyonyaji, lakini binadamu wote ni sawa, hakuna ubaguzi wa kidini, kikabila na jinsia, lakini kudumisha kutetea muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na Mwalimu alisema kwamba yeyote atakayetaka kuvunja muungano hatakomea hapo, ataendelea kuwagawanya watu kwa misingi ya ubara na Uzanzibari, Uzanzibari na Upemba na kuendelea. Unaweza kusema Ukuria, Uchaga, Umakonde, Umatingo na kuendelea. Lakini nini hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ni kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia ndo rais wa kwanza mwanamke katika nchi hii. Tulimpa heshima baba wa taifa, akaitwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ninapendekeza huyu aitwe mama wa taifa, kwamba kazi itaendelea na kazi inaendelea. Lakini rais aliahidi kwamba hakuna kitakachosimama na hakuna kimesimama. Sasa lakini Mheshimiwa Rais huyu kwa huruma yake alimkuta mtu yupo gerezani akamtoa, akaenda akala pale Ikulu akakaa naye. Lakini huyu ameruhusu mikutano ya vyama vya siasa. Mama huyu pia ametoa ruzuku, anafanya siasa leo. Lakini mimi ningekubaliana na ndugu yangu yule kama angekosoa vifungu kwenye mswada huo au kwenye makubaliano hayo. Kitugu Profesa Mnyambara kosea sana Mheshimiwa Rais, amewakosea sana Watanzania, na Mheshimiwa Mbowe anapaswa kumwomba radhi Mheshimiwa Rais kwa kudhalilisha, lakini kuleta dalili mbaya za kugawanya taifa hili. Hatuwezi kujadili hoja za msingi za Tanzania kwa misingi tulipotokea. Profesa Kitila amesema amekuwa mbunge wa Ubungo. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa mtaa pale Kivule Dar es Salaam. Nimekuwa mbunge wa Dar es Salaam. Hata Mlimani nilikuwa rais wa serikali ya wanafunzi.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina Watanzania wote na watu kutoka nje. Wangeniuliza mimi ni Mkuria kutoka Kangaliani, singepata fursa hiyo. Lakini nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, kitendo hivi viongozi wa nchi hii lazima tukichukulia hatua kwenye vyama vya siasa, kwenye mahususi ambayo italinda muungano wetu. Kama tutaruhusu mijadala ya design hii ya kuanza kubagua, ukimsema rais wa nchi umesema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie Watanzania, wanachama, viongozi, wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kukaa kimya kwa mambo kama haya. Tunataka watu walete hoja za msingi, watujengee hoja, watukosoe, na rais mwenyewe ameshasema akosolewe kwa hoja. Tena amesema wakifanya mikutano yao, wakisema ya kwao, rais ametuzuia tukienda tutoe hoja, tusitukane.
Taarifa.
Mheshimiwa Rais, nataka niwaombe wabunge wa Chama cha Mapinduzi, hii ni dalili nzuri kwamba watu hawa hawawezi kupewa nchi, wametuonyesha wenyewe.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rais ajiandae 2025 30, njia iko wazi, abebe msalaba huu. Sisi tunamwamini, na wanawake wanaweza na chenji na baki. Wanawake wanaweza na chenji na baki. Tunataka tumpe heshima Mheshimiwa Rais. Mimi hauwezi kuleta mkataba hapa ambao ni ovyo. Wewe ni akili msomi, daktari wa falsafa, PhD ya sheria, haiwezekani. Kwa hiyo wasione kwamba sisi wabunge wa CCM hatuna akili, si kweli. Tunajua sana hiyo kazi ambayo wanafanya kwenye mitandao, hayo mambo ambayo wanapotosha. Mheshimiwa Spika, tuna uwezo mkubwa kuliko wao. Na Mheshimiwa Rais, katika jambo hili hatuache tushughulike na watu kidogo. Tulikuwa tumepoa, tushughulike nao kidogo, tunaweza kufanya ambayo wanafanya zaidi ya hayo.
Sekunde 30, malizia mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, nataka niwaambie watu wa Tarime, mama huyu rais ndio amesema mgogoro kule utaisha wa hifadhi, fidia ya Nyamongo. Mama huyu ndo amesema pale leo kulikuwa na viongozi wa ajabu ajabu, ametuondolea. Mama huyu ameahidi miradi mikubwa ya nchi. Mama huyu ndo amepeleka VETA Nyamongo. Mama huyu ndo amepeleka VETA Nyamongo. Mama huyu ndo ameahidi zile ambulance. Tunapoongeza mapato ya bandari, maana yake madarasa yatajengwa, vijana watapata ajira, na mradi wa maji kutoka Rorya, Tarime, Nyamwaga, Nyamongo utakamilika. Hizi ndio pesa ambazo zimekuja Mheshimiwa Spika. Baada ya kuyasema hayo, watu wa Tarime, watu wa Mara na Watanzania waelewe, wabunge wa CCM wanaunga mkono mambo ya msingi, na hapa tunamunga Mheshimiwa Rais.
Asante sana, asante sana.
Utakuwa hujitaki, ukitaka kutupinga toka nje, tafuta chama kingine. Hii ni hoja ya Chama cha Mapinduzi, ni hoja ya Mama Samia, lazima tumunge mkono, iwe mvua iwe jua. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono azimio kwa nguvu zote, na Watanzania watuelewe, watuunge mkono, tukachape kazi.